Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz ameweza kuandika bonge la ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram.
Simba.
Kama tunavyofahamu kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tiffah. Alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2015 na leo hii anakamilisha miaka 6 rasmi.
Yep.
Na tumeona kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake Instagram. Yeye pia ameweza kumposti Tiffah na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli.
Yep.
Nadhani tumekwisha kuwaletea, na sasa hivi tuko kwa baba wa mtoto.
Yeah.
Watu wanasema kwamba inawezekana kwa sababu kesho kutwa pia ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady, na mara nyingi yule Pinto mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady waga anafanya party ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa pamoja na Tiffah.
Okay.
Yani Tiffah aga anamsubiria.
Yep.
Kwa kesho kutwa ikifika basi wanafanya party ya pamoja.
Yep.
Na watu wanasema kwamba eti kuna uwezekano mkubwa wa wale watoto kuja bwana Bongo bwana.
Lakini wanavyodai na sababu hata pia babake ujumbe alioandika amesema kwamba siku ya kesho, unaona sasa siku ya kesho anaweza kasherehekea, ana furaha kusherehekea siku ya kesho na mtoto wake. Sasa unaona kabisa kwamba huenda Diamond anaweza kaenda South au wakaja wenyewe, hatujui, lakini baba mtu anasema kwamba atafurahi sana kusherehekea siku ya kesho, siku ya Jumamosi, leo Ijumaa, siku ya Jumamosi kusherehekea na mtoto wake ambaye ni Tiffah. Sasa wanasherekeaje wakati Diamond yuko?
Kwa maana yake kutokana na ujumbe mrefu kweli kweli wa Diamond, inawezekana Diamond akafunga safari akaenda au akarudi au akaja.
Ya, inawezekana akaenda sasa au wakaja. Kwa maana yake kama wanakuja basi wanakuja leo au kesho, wanafika ili jioni mapati party ya iwe kubwa sana.
Na wale watoto waweze wakaja na Zari.
Alafu Zari akawacha wale wengine tena, bado kuna shughuli pia kesho kutwa.
Alafu Zari akawacha wale wengine wakati wale wengine pia kuna shughuli pia.
Kwa hiyo maana yake kama ni kweli Diamond kama haendi South Africa, lakini Diamond ameenda sana South Africa. Huenda this time unaweza hata wale watoto wakasema kama sisi twende pia, twende Tanzania tukasherehekea, baadaye twende hata Uganda kule tukawaone ndugu na jamaa, vitu kama vile.
Diamond ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba happy birthday my beautiful and lovely daughter. Maana yake heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa binti yangu mzuri na mrembo. Anasema akamtagi pale Princess Tiffah. Anasema maneno peke yake hayatoshi kuelezea jinsi gani ambavyo nakupenda. Maneno peke yake hawezi kueleza jinsi ninavyokupenda my Miss World, Miss wangu wa dunia. Akasema siwezi kusubiri kusherehekea siku hii ya kuzaliwa na wewe Jumamosi hii. I can't wait to celebrate this birthday with you. This is Sunday. This Saturday, au sio?
Saturday, yeah.
Kwamba bwana siwezi kusubiri kusherehekea siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa Jumamosi hii. Alafu akaweka pale emoji ya love, cake, love. Akamtagi Princess Tiffah, akaweka emoji ya love tena cake love.
Hapo ndo tunakuwa maswali yanakuwa juu za je, Mondi anaenda South Africa au wanakuja wao?
Au wanakuja wao.
Kwa hiyo tunasubiri sasa kesho tuone itakuwaje.
Yeah. So baada ya baba mzazi wa Tiffah kuwa amesema hivyo bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema wewe, she is so beautiful. Happy birthday to the only Princess Tiffah. Huyu mwingine anasema kwamba Miss Tandale amezaliwa leo. Hongera sana kwake.
Yeah, of course Diamond inabidi akasherehekea na mtoto wake kwa sababu ni almost miaka kama sio mitatu hivi hajawahi kusherehekea party na mtoto wake. Na sababu ile miaka miwili alikuwa amekosana Zari pamoja na tena sio mitatu tu, karibia minne yani. Kwa miwili alikuwa amekosana, walikuwa hawaelewani. Ule mwaka jana akasherehekea Tiffah akiwa na mamake, huu pia inabidi safari juu chini aweze kusherehekea na mtoto wake. Ndio maana nasema kwamba lazima Jumamosi hii akasherehekee na asherehekee na mtoto wake. Hatujui itakuwa ni Tanzania au South Africa. Popote sisi tunawasubiri.
Huyu hapa sasa kwamba happy birthday Dada T. Kwa sasa kwamba happy birthday princess. Kwa sasa kwamba happy birthday princess. Happy birthday Titi. Eti ndo Tiffah. Happy birthday. Sasa kwamba Manara kaondoka Simba, Kitenge kaondoka Wasafi, Messi kaondoka Barcelona, Grealish kaondoka Aston Villa. Wewe unaondokea wapi? Anasema let me know. Mimi nishaondoka, mimi naondoka zangu Instagram.
Yeah.
Sasa kwamba mimi naondoka kwa mme wangu, haya maisha siyawezi.
Mambo ni mazito sana.
Sasa kwa mimi naondoka, wewe mnaenda kujitegemea. Kwa sasa kwa mimi naondoka, naondoka kwa maisha ya kimaskini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa sasa kwa mimi naondoka Tanzania. Kwa sasa kwamba mimi kitenge karudi FM bwana. Umeingia sasa kwamba umeamka vizuri eh. Sasa kwamba happy birthday Tiffah. Sasa kwamba T the first. Kwa sasa kwamba jinsi ya kufunga kamba matangazo hayo. Kwa sasa kwamba kaka una mtoto mzuri sana. Kwa sasa kwamba baba mkwe na kuelewaga sana. Watu ndo wanazidi kuweka mkazo wa kuendelea kumsubiri Tiffah ili waje wamuoe.
Kazi ngumu sana hiyo.
Sasa hivi soma mtoto anazidi kukua.
Sasa kumpata Tiffah ndio kwa changamoto.
Ndo hivyo hivyo na wenyewe wanazidi kukaza msuli. Mtu mmoja anasema mimi mtoto wangu nitakomaa naye asome kwa bidii, apate kazi nzuri, alipwe mshahara mkubwa, awe na pesa ili aweze kumuoa Tiffah.
Aje amuoe Tiffah. Kitu ambacho kinawezekana, lakini ya Mungu ni mengi sana, kwa sababu Tiffah bado ana safari ndefu. Kuna inaweza kufikia tu akasema kwamba nataka nikasome hata China, akutana kwenda washikaji, unajua zile, akaja akamtambulisha nyumbani, bana, huyu ndo mume wangu, mpenzi wangu, baba, naomba umpokee kwa mikono miwili.
Ana hela.
Mtu akienda kusoma China, wote mkutana kule China, lazima atakuwa na pesa, atakuwa vizuri.
Sasa kwamba Doubt of Simba. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba I love you Simba. Kwa sasa kwamba Lion. Kwa sasa kwamba happy birthday Tiffah. Kwa sasa kwamba happy birthday princess. Happy birthday Tiffah. Kwa sasa kwamba Simba we bwana bure. Kwamba Simba we wanaba eti Simba we wanabari. Kwa sasa kwamba happy birthday Tiffah.
Ndio bwana pale.
Kwa sasa happy birthday queen. Happy birthday mtoto mrembo kwelikweli kama mama yake. Mwingine sasa kwamba Mungu akujalie heri katika siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa sasa kwamba kama uko single basi usiangalie status zangu. Kwa sasa kwamba mtoto wa mjini kazaliwa leo. Kwa sasa kwamba kuwa mtoto waone wakina Mwijaku. Kwamba kuwa mtoto waone wakina Mwijaku wanavyomwandama babako.
Kila kukicha. Kwa atafanyaje sasa mtoto atawashtaki. Ndio sasa baba si uchukue hata hatua. Wewe una pesa kabisa, kwa nini usiwashtaki hawa wanakuharibu, wanakuchafua jina? Diamond anamwambia kwamba hivi mwanangu, na utakuja kuwa star siku moja, acha kuongea. Yatakukuta haya mambo ni kawaida sana ukiwa star kuongelewa.
Bwana, hicho ndo kitu ambacho amekisema Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram leo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake. So weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.